Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Election Saga Money in Blood. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Grant alikuwa anafanya maongezi na Boniface Walawala halisi ambaye alikuwa rais aliyekuwa amechaguliwa na wananchi kuweza kuingia Ikulu, lakini Bwana Grant akawa amechukua sura yake na yeye kumfungia katika chumba cha siri sana. Na leo alikuwa anaenda kuongea naye na kumwambia kwamba ilikuwa ndo siku yake ya mwisho kwa sababu yeye anatakiwa muue ili aingie kwenye sura nyingine. Unaingia kwenye sura ni kwa sasa, Mr. Oscar? Oh shit, huyo mjinga bado yupo hai? Yeah. Kwenye list ambayo alikuwa amenitajia sikujua kama huyu alikuwa amesaulika, nimekuja kugundua baadaye sana. Hivyo naye anaenda kupitia yale ambayo umeyapitia kwa miaka yote. Unahisi hili jambo litakuletea furaha kwenye maisha yako? Mimi sitaki furaha, ila nataka waliochukua furaha hiyo mteseke na kuishi kwenye majuto sana. Grant, stop this. Too late. Leo ndo siku ambayo naenda kuwa Mr. Oscar rasmi na hakuna mtu atajua kama nilivyokuwa nimefanya kwako. Na kuhusu wewe na kuwa hapa kisha naenda kutengeneza ajali na kila mtu atajua kwamba Boniface Walawala amekufa, ambapo watu watazika mwili wa mtu mwingine kabisa wakiupa heshima ya rais mstaafu, huku wewe ukiwa unazikwa kama mbwa na watu wangu. Grant, why? Alipiga kelele akiwa anagonga chumba ambacho alikuwemo. Kwa sababu akili ndio inaendesha dunia. Mimi nataka kuitumia kuiendesha Tanzania kwa namna ambavyo nakuwa nataka mimi iwe. Umenifanya niwe ni mwanadamu mwenye nguvu zaidi kwenye historia ya taifa hili, Boniface Walawala. Sasa naenda kuwa Mr. Oscar na historia yako inafutwa rasmi leo. Asante sana kwa kunifanya niutumie sura yako kuweza kutimiza kila ambacho nilikuwa nakihitaji kwenye maisha yangu. No, no, shetani mkubwa wewe. Alikuwa anapiga kelele ambayo haikuwa na msaada wote ule kwake wakati ule. Kill him ndio kauli ambayo aliwapa vijana wake kumaanisha kwamba muue, huku akiwa anatoka ndani ya hiko chumba. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji kwenye sehemu iliyopita. Ungana nami katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Sakata la Uchaguzi, Pesa kwenye Damu, Election Saga Money in Blood. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi, director ndo ambaye anasimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App, WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Election Saga Money in Blood. Mr. Oscar alitembelewa na Mr. Mafupa ghafla sana. Ni ugeni ambao hakuwa amejipanga kuweza kuupata, hivyo ni kama ulimshtua sana kiasi chake, maana ulikuwa ghafla mno isivyo kwa kawaida. Mbona ghafla sana namna hii bwana Mafupa? Nini shida? Yes, nimekuja ghafla sana ni baada ya kuona kama una umuhimu mdogo sana kwangu. Unamaanisha kwamba hakuna kazi hata moja ambayo umefanikiwa kuweza kuifanya kwa sasa kama ambavyo tulikubaliana? Hata rais kuondoka pale nimekuja kugundua kwamba haukuwa wewe bali ulikuwa ni mpango wake mwenyewe. Ndio maana kaamua hadi kunisaidia kupiga kura. Unaongea nini wewe Mafupa? Na imani kwamba unaelewa vizuri sana, ila unataka kujifanya kama vile unielewe. Ujue utajutia sana haya ambayo unayofanya wewe. Mimi nijutie kwa wewe hapo au? Umesahau mimi nani Mafupa? Na kujua wewe ni Mr. Oscar. Unajua jeuri yako ninao uwezo wa kuweza kuiondoa kwa dakika ngapi tu? Hauna huo uwezo kwa sababu nimejua kwamba hata nguvu ya kuweza kufanya hivyo yapo hauna, zaidi ya kupenda tu kuongea kwa mdomo. Kama unahisi kwamba unaweza kujaribu, halafu utaona kitu ambacho kitaenda kukutokea. Unafanya kosa moja kubwa sana, kwa sababu mimi kitu ambacho huwaga siwezi kukivumilia ni usaliti kama ambao unaofanya wewe sasa hivi. Mr. Oscar, nisikilize vizuri. Mimi najua kwamba wewe hauna hizo nguvu za kuweza kunipigia makelele hapa kama ambavyo unasema, wala hauna hiyo jeuri kama ambavyo unaniambia hapa, bali wewe ndiye ambaye unayenitegemea mimi niingie Ikulu ili uweze kufaidika. Mimi nikiingia pale nitakuwa ndiye mtu mwenye nguvu zaidi ndani ya taifa hili kuliko binadamu yeyote. Sidhani kabisa kama kwa wakati huo nitakuwa tayari kufanya kazi na wewe tena. Mimi nilikuwa nahitaji mtu mwenye nguvu kubwa na nimeona Boniface Walawala ndiye mtu ambaye ananifaa zaidi, na hata kama nikiwa niko pale Ikulu na hakika kabisa yule atanilinda na sio wewe hapo kama ulivyokuwa unajinadi mwanzo. Kwa hiyo nasikitika sana kusema kwamba mimi na wewe tunaweza kumalizana tu kwa amani kabisa leo hii bila kutengeneza vita kati yetu. Mr. Mafupa, baada ya hili unajua ni kitu gani ambacho kitakachotokea? Najua unatamani kuniua au kunifanya kitu kibaya, ila usijaribu kabisa kufanya jambo kama hilo kwa sababu nitakufanyia kitu kibaya sana.
Haupo sahihi, kwa nilivyoingia hapa sidhani kama kuna kutoka tena, maana hautakuwa na kazi kwangu tena, bora nikuue tu msaliti mkubwa wewe. Mimi sio mjinga kiasi hicho bwana Oscar, naijua vizuri sana akili yako. Na ndio moja kati ya sababu ambayo imenifanya mimi nisihitaji kuendelea kufanya kazi na wewe. Ni mtu wa kurupuka sana, na mara nyingi waga unajifanya kwamba ni mtu mwenye akili, ila hata hizo akili hauna. Wakati nakuja hapa nilijua kabisa kwamba utakuwa na hayo mawazo, hivyo nimekuja na walinzi wengi sana. Lakini watu wangu wa karibu wote wanajua kwamba mimi nipo hapa. Hivyo kama ukifanya jambo lolote la kijinga, basi Tanzania nzima itakuwa iko nyuma yako na kujua kwamba wewe ndiye hasidi mbaya ambaye umekuwa ukisababisha matatizo yote kwa wakati wote huu ndani ya hii nchi. Je, upo tayari? Leo kwambia kwamba kipato siku zote waga kinaleta majivuno. Kipato kinafanya hata maskini wanakuwa ni majeuri tu kwa sababu wanahisi kwamba maisha wameyapatia. Lakini kipato waga kinawaendesha watu wajinga wasiokuwa na akili hata moja. Siku umekuja kuomba msaada kwangu ulikuwa ni mpole sana kama mtoto mdogo, lakini leo hii umekuja hapa kinivimbia. Kwa leo tutafanya kwamba wewe ni mshindi, ila hii siku iweke kwenye akili yako kwa sababu sitaisahau. Ni siku ambayo itayafanya maisha yako yote uje uishi kama upo kuzimu. Hauna haja kunipa vitisho bwana Oscar. Hata mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba kiongozi bora si yule ambaye anakuja na mawazo makubwa, bali ni yule ambaye anatengeneza mazingira mazuri ili mawazo makubwa zaidi yaweze kujengwa. Na mimi ndicho kitu ambacho nimeamua kukifanya. Naangalia mtu ambaye anaweza kuwa na manufaa makubwa kwangu pale ambapo nitakuwa naingia Ikulu, na nimeona Boniface Warawara ndio mtu ambaye atanifaa zaidi, kwa sababu wakati huu nimemaliza kampeni, hivyo ndani ya siku kadhaa tu hizi nachaguliwa na kuapishwa rasmi kuwa kama rais wa nchi. Kitu pekee ambacho nilikuwa nakihofia ni mtu wa kunilinda tu, ila kwa sasa hivi mtu huyo ameshapatikana, hivyo sikuhitaji tena. Nimekuja kukuambia kistaarabu tu, ila kama utahitaji vita pia naweza kutumia nguvu kuelekeza pale ambapo nitakuwa nimeingia Ikulu. Hivyo jitahidi sana kuwa pembeni kabisa na hii michezo, usije ukafanya nikakufanyia kitu kibaya sana. Ni Mr. Mafupa ambaye kauli ya Boniface Warawara kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa mtu sahihi kwake kwa wakati huo, kwani ndiye ambaye alikuwa rais na alikuwa anaijua nchi kuliko mtu yoyote yule, ilipokuwa imempa jeuri mpaka akamkata Mr. Oscar. Kwa wakati huo hakuona kama Mr. Oscar alikuwa na msaada kwake tena, kwani alikuwa na Boniface Warawara kwa upande wake, ambaye pia alimpa kazi ya yeye kumpatia siri zote za Mr. Oscar ambazo alikuwa akizijua, kitu ambacho alikuwa amekifanya bila hata kuwaza kwa kina kwamba mtu huyo alikuwa na wazo gani labda hasa kwenye akili yake. Mr. Oscar jambo lilimuma sana tena zaidi ya sana, kwa sababu alikuwa na mipango mikubwa sana ambayo alikuwa amepanga kuweza kuikamilisha kupitia rais huyo kama ataingia madarakani, lakini ilikuwa ni ghafla sana anamkataa huku akiwa anampa na vitisho juu kwamba hakutakiwa kuendelea kuwa karibu naye, vinginevyo angemfanyia kitu kibaya sana. Kweli nimezeeka sana. Nimezeeka sana mpaka watoto kama hawa wanaanza kunitishia mimi. Nitafutie vijana wangu wote ambao wanafanya kazi zangu za hatari na wahitaji hapa. Huyu mjinga nitakachomfanya hata kuja kusahau kwenye maisha yake yote mpaka siku anakufa. Mr. Oscar aliongea kwa hasira sana baada ya Mafupa kuondoka huku akiwa anavunja meza ya kioo ambayo ilikuwa mbele yake. Kitu ambacho kilikuwa kimetokea hapo kwake ilikuwa ni dharau kubwa sana, na ilikuwa ni lazima ampe somo mtu huyo. Kiongozi, sidhani kama ni sahihi kufanya uamuzi ambao unataka kuchukua, kwa sababu mtu anapokuwa anakugeuka ghafla sana namna hii ndio muda ambao wewe unatakiwa kuweza kutuliza kichwa na sio kutumia hasira wala nguvu. Mlinzi wake ambaye ndiye alikuwa ni mtu wake wa karibu zaidi alikuwa anamshauri kiongozi wake wakati ambao alikuwa kwenye hasira ambayo haikuwa ikipimika kabisa. Unamaanisha nini labda cha kuhisi kwamba kinaweza kunituliza mimi? Nadhani unapaswa kudili na mtu ambaye yupo nyuma yake kwanza kwa kumsoma hatua zake na lengo lake haswa ni nini. Maana mimi hapa sioni kama Mafupa anakosa kubwa sana, ila kuna sumu tu ambayo anaonekanika amelishwa kuhusu wewe na ndio maana amebadilika ghafla. Unamaanisha kwamba anatakiwa kudili kwanza na Boniface Warawara? Ndio mheshimiwa. Kivipi? Kwanza tunatakiwa kujua kwamba kwa nini anayafanya yote haya. Kwa nini amekubali kirahisi tu kutoka Ikulu? Na kwa nini ni ghafla namna hii anamfanya Mr. Mafupa? Na kwa nini ghafla namna hii anamfanya Mr. Mafupa anakuwa na jeuri sana hivi? Lazima kutakuwa kuna jambo tu nyuma ya pazia. Sasa nimeanza kukuelewa. Unanishauri nini hapo? Jambo la muhimu zaidi ni kusubiri ndani ya siku ngapi hizi atoke Ikulu. Alafu baada ya hapo ndipo tutaanza kumfuatilia kila hatua ambayo anakuwa anaipiga. Na baada ya kuhakikisha hilo limekamilika, tutamuua. Akisha kufa Mafupa na kuhakikishia hata kuwa na msaada mwingine, hivyo atarudi hapo kukupigia magoti kwa mara nyingine tena.
Akihitaji uweze kumsamehe, na hapo ndipo ambapo utamtawala jumla. Yaani ni jambo la maana sana pale unapokuwa unazungukwa na watu wenye akili kama wewe. Hilo jambo nitaliacha kwenye mkono wako na uhakikishe kwamba unalitekeleza kwa kila namna ambayo unaiweza, alafu nitamuonesha nani gwiji wa siasa ya hii nchi. Sawa bosi, nimekuelewa. Mlinzi wake aliongea huku yeye akiwa anatoka ndani ya hilo eneo na kuelekea sehemu ambapo alikuwa amepumzika mwanamke ambaye alikuwa akimpenda isivyo kawaida. Inspekta Kaoneka kama ilivyo kawaida yake alikuwa mtu wa majivuno na askari wa hovyo sana, kwa sababu alijua kwamba nyuma yake kulikuwa kuna watu wazito na mtu ambaye alikuwa anampa jeuri muda mfupi ambao ulikuwa unafuata alikuwa anaichukua nchi hiyo. Hivyo aliona kwamba anaweza kukifanya chochote kile ambacho yeye angejisikia kukifanya. Kuna nafasi kubwa kwake lilikuwa ni pigo kwa watu wengine. Ulikuwa ni kama ugonjwa ambao ulimshinda kuutafutia dawa. Hivyo majivuno ndio ikawa ni fahari yake kubwa kufanya mambo yake hayo pasipo kujua kwamba kila kitu huwaga kina muda wake na kinatakiwa kuwa na mipaka yake. Jioni baada ya kutoka kituoni alikuwa ameketi kwenye baa moja hivi akiwa kama mtu ambaye alikuwa anamsubiria mtu fulani, na kiza kilipoingia aliondoka mahali hapo na kuelekea mtaani. Alielekea mpaka Kimarasuka, moja ya sehemu ambayo alikuwa anaihusudu sana kwenda kwa sababu ambazo alikuwa anazijua mwenyewe. Ndani ya eneo hilo alikuwa amezoea kwenda kufanya mapenzi na mke wa mtu ambaye alidai kwamba alikuwa akimpenda sana. Ni moja kati ya unyama uliopitiliza ambao alikuwa akiufanya mtu huyo. Mume huyo mwanamke alikuwa ni muuza pweza na matunda, hivyo hakuwa na kipato kikubwa cha kusema kwamba angeweza kuendana na kasi ya jiji. Na mke ambaye alikuwa amemuoa alikuwa ni mrembo sana kiasi kwamba alionekanika kabisa kumshinda kuweza kumtunza na kumpatia kila ambacho alikuwa anakitaka kwa muda ambao mwanamke huyo angehitaji kupatiwa mahitaji yake. Jambo hilo ndilo ambalo limemvuta Kaoneka kwa mwanamke huyo kwa namna jinsi alivyokuwa amebarikiwa umbo na uzuri wa kuvutia, lakini kwa bahati mbaya sana akazaa na muuza pweza huyo ambaye inaonekanika ni tamaa tu ya pesa zilikuwa zimewakutanisha na mwanamke huyo, akaishia kuipata mimba ambayo ilimfanya asiwe na namna zaidi ya kukubali kuishi na mwanaume huyo, kukwepa adhabu ya kuchekwa na jamii inayomzunguka. Lakini kwa mwanaume huyo yalikuwa ni kama mateso makubwa sana na pigo kubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa anajua kila ambacho mkewe alikuwa anakifanya, kwa sababu Kaoneka alikuwa anafanya mapenzi na mwanamke huyo juu ya kitanda cha mwanaume huyo, wasiogope lolote kwamba walikuwa wanamuumiza sana. Mwanaume huyo hata kama angelikuwa yuko nyumbani alikuwa analazimika kutoka ndani kwake na kukaa nje akimsubisha babu huyo aweze kufanya mapenzi na mkewe, kisha akimaliza usiku wa manane wakati anatoka naye ndipo angeingia. Hivyo akawa kama amemuolea mwenzake mke, kwani alikuwa anamtumia kadri alivyokuwa anataka na kwa muda ambao alikuwa anautaka yeye, huku mwanamke akionekanika kumfurahia zaidi Kaoneka kuliko hata mumewe, kwa sababu askari huyo alikuwa na uwezo mfukoni, lakini pia alikuwa na mamlaka ambayo yalimpa jeuri mwanamke huyo. Siku hiyo baada ya Kaoneka kuingia ndani kwake, huku yeye akitoka nje na kujinamia tu akiwa anatoa chozi la uchungu sana, kuna mwanaume mmoja ambaye alikuja hapo alipokuwa amekaa yeye akiwa na pombe kali sana kwenye mkono wake akiwa anashushia taratibu. Hakuwahi kabisa kumuona mwanaume huyo kwenye maisha yake yote tangu azaliwe. Hivyo alimshangaa sana, lakini mtu huyo hakuwa na muda na mshangao wake zaidi ya kuketi karibu na mwanaume mwenzake na kuanza kuongea. Waga ni jambo la hatari sana pofikia mwanaume anakuwa anatoa machozi ya uchungu namna hiyo, alafu hana kitu chochote cha kufanya. Inasikitisha sana ndugu yangu. Aliongea akionyesha wazi kwamba alikuwa anamuonea huruma sana mwanaume mwenzie, huku akiwa anamkabidhi pombe hiyo. Mwanaume alipokea bila hata kuongea, huku akiwa anajifuta machozi. Aliinywa kwa pupa kiasi kwamba ilimlazimu ayafumbe macho yake kwa muda kwanza ili kuweza kusikilizia uchungu wa hiyo pombe. Ya, upo sahihi. Mwanaume akiwa anatoa machozi tena mtu mzima kama mimi, jua kwamba amefika tena amemfika haswa. Ningelikuwa na uwezo ningekuwa nimemuua huyu mtu. Na hata kama ningelikuwa naweza kumiliki hata bastola basi ningekuwa nimeshampiga risasi muda mrefu sana. Ila kwa bahati mbaya vitu vyote hivyo vipo upande wake. Anaweza kufanya anachokitaka mwenyewe. Anaweza kumpata yeyote anayekuwa anamtaka yeye. Na ambaye atajaribu kuingia kwenye njia yake anaweza kumuua na asifuatiliwe, lakini pia anaweza kumfanya akafungwa maisha kwa kumtengenezea kesi. Imefikia hatua natamani kama ni bora nchi hii tusingelikuwa na vyombo vya ulinzi na usalama, kwani ndio vinafanya kazi kubwa zaidi ya kuweza kudidimiza na kuwatesa watu. Mimi sioni umuhimu wake kabisa.
Upo sahihi ndugu yangu. Naelewa namna jinsi unavyokuwa unajisikia kwa sasa, lakini kitu kimoja ambacho unatakiwa kukielewa ni kwamba sio kila chombo chenye mamlaka basi kinatumika vibaya, hapana. Ila kuna wajinga tu wachache kama hawa ndio ambao wanafanya vyombo hivi vionekanike havifanyi kazi vizuri. Asizani, kwa sababu mimi nimezunguka sehemu nyingi sana kuweza kutafuta msaada, lakini wote wanatishia kunikamata kwa kudai kwamba namchafua mwenzao. Mpaka imefikia hatua nikaamua kumwacha ampande tu mke wangu kwa kadri anavyokuwa anaona kwamba itamfaa yeye, na akichoka atamwacha. Mwanamume ambaye alikuwa amefika hapo alimsikitikia sana mwenzake kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea kwa uchungu sana. Ili swala namna gani tangu ameweza kuyafanya mambo. Ni miaka kadhaa sasa imepita. Na huwa mnaishi hivi hivi? Ya, mpaka nimezoea tayari. Kwa nini nakubali kuendelea kuishi na mwanamke mpumbavu sana namna hii? Ni kwa sababu ya mtoto. Huwaga naogopa sana kufanya jambo lolote ile kwa kuhofia mtoto anaweza kukosa malezi ya baba na mama. Kwa hiyo haya ndio malezi ambayo unayataka wewe? Hapana kabisa. Na kushauri kama mwanaume mwenzako, huyu mwanamke kesho achana naye. Vinginevyo utakuwa unatengeneza mazingira mabaya sana kwa mtoto. Hivi mtoto anavyokuwa anakuwa anaona haya, unafikiri mnataka kitu gani kama sio mara ya kesho? Mwanao hata kuja kukuheshimu kama kwenye maisha yako. Achana na mwanamke wa aina hii, alafu pambana sana kutafuta maisha kwa ajili tu ya mwanao. Ili kesho na kesho kutwa huyu mwanamke hata aje kulia machozi ya damu kukuomba msamaha, usije ukasubutu kumsamehe. Kuna wanawake wengi sana ambao wanajielewa na wanatamani sana kuolewa. Mimi nitakuja kutembelea ndugu yangu, ila kama nitakuja kukuta una huyu mwanamke tena, nitakuja kukua kwa sababu utakuwa unamtesa mwanao ambaye hana hatia kabisa. Ni maneno ambayo yalimshangaza huyo jamaa mwenye mke kutoka kwa mtu ambaye hakuwa akimfahamu. Na mtu kuishia kuongea tu, bali alitoa bunda la pesa nyingi sana na kumpatia akiwa bado kwenye huo mshangao wake mkubwa. Hiyo ni milioni 10. Kaanze biashara ambayo unaipenda. Usiwaze tena kuhusu mwanamke, waza maisha yako mapya na maisha ya mwanao pia. Ili hata siku nyingine tukija kuonana nijivunie kufahamu kwenye maisha yako Bwana Stefano. Alizopokea pesa kwa kitete sana. Ilikuwa ni pesa nyingi sana kwake ambayo asingeweza kuikataa, japo alikuwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo ni nani na kwa nini unanisaidia? Unataka kunifahamu? Ndio. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka kumuua Kaoneka. Nini? Ya, nimemtafuta sana huyo bwana na leo ndo siku yake ya mwisho ya kuendelea kukusumbua wewe. Kwa hiyo unafanya haya kwa ajili yangu? Hapana. Mimi na yeye tuna kesi nyingine tu kabisa ambayo wala hata haihusiani na wewe. Asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana kwa wema wako. Mwanaume huyo alikuwa akiongea huku akiwa anapiga magoti kumshukuru mwenzake ambaye alimdaka ili kumnyanyua, kwani hakuwa tayari kuona mwenzake anampigia magoti eti kwa sababu tu kamsaidia. Lakini wakati huo ndio muda ambao Kaoneka alikuwa anatoka ndani akiwa anacheka sana na kufunga mkanda wake ili tu kumuumiza mwanaume mwenzie ambaye ndiye alikuwa mwenye mke. Mkeo anajuta sana ndugu yangu. Jana ulifanya jambo la maana sana kuweza kuniolea, maana daise. Natamani kila wakati niweze kuwepo hapa yani. Aliongea kwa jeuri Kaoneka akiwa anafunga vyema suruali yake, lakini alishangaa kumuona mwanaume huyo akiwa na bunda la pesa mkononi kwa kionekanika kama alikuwa anampigia mtu magoti. Nani wewe? Aliuliza kwa sauti yenye bezi ili kumtisha mtu huyo ambaye sura yake ilionekanika kuwa ngeni hapo. Za muda mrefu Kaoneka. Mwanaume huyo aliongea akiwa ananyoa uso wake ambao ulimshtua sana Kaoneka, akaanza kurudi nyuma. Matias ndugu, waweza kumuita Nixon ambaye ndiye alikuwa hilo eneo usiku huo. Ni jambo ambalo Kaoneka lilimtisha isivyo kawaida, kwani alikuwa akimjua vizuri sana mwanaume huyo kwa kama sio kumuogopa. Unataka nini hapa? Nimekuja kukuua. Hiyo kauli ikamfanya Kaoneka ajipapase kwenye kiuno chake, lakini aligundua kwamba silaha kama alikuwa ameisahau ndani wakati anavua nguo zake, hivyo kitu cha kumuokoa zilikuwa ni mbio wakati huo. Hivyo alichomoka pale kama mshahara na kuanza kukimbia. Mimi natokea ndani ya idara ya usalama wa taifa, hivyo kuwa na amani kuanzia leo huyo mtu hata kuja kukusumbua tena, kwa sababu ndio mwisho wa maisha yake. Ni kauli ambayo alimwachia yule mwanaume ambaye mkewe alikuwa anatumika kama jamvi la wageni, na Kaoneka huku akiwa anachomoka kwa kasi sana kuelekea ile njia ambayo Kaoneka alikuwa ameenda nayo. Kaoneka alikimbia sana na kufika eneo ambalo lilikuwa na jumba jipya ambalo lilikuwa linajengwa. Aliangalia huku na huko hakuona mtu, hivyo akainama ili aheme kwanza, maana alikuwa amekimbia sana tena ikiwa ni ghafla mno. Alihisi kama kuna kivuli cha mtu nyuma yake, akalazimika kugeuka kwa wasiwasi sana. Kama alivyokuwa anahisi, yule mwanaume ambaye alikuwa amejitahidi sana kumkimbia alikuwa nyuma yake. Alipigwa ngumi nzito ya usoni ambayo Ilimfanya ayumbe, kisha akawa amepokea mtama ambao ulimfanya adondoke vibaya uso chini na kupasuka usoni. Alisimama kwa kujikongoja akiwa anahitaji kuweza kujitetea ili angalau hata ayapiganie maisha yake, lakini aliishia kupigwa ngumi kali sana ya taya na mbavu ambazo zilimbamiza kwenye zege la jumba hilo jipya, mkono wake ukawa umevunjika. Alipiga makelele lakini hakukuwa na namna yoyote ya kuweza kupata msaada eneo hilo, hivyo mkono pekee ndio ambao ulikuwa msaada wa yeye wakati huo. Alinyanyuka kwa sarakasi moja maridhawa sana kujitahidi kumshambulia Niki, ila alionekanika kuwa kinda sana kwa alitulizwa na buti la shingo akametua chini na mkono wake mbovu ambao ulimuongezea maumivu makali sana. Niseme ndugu yangu, ilikuwa bahati mbaya sana mimi kufanya ile tukio. Mpuzi mkubwa wewe. Ilikuwa bahati mbaya kubaka na kuua. Nisamehe sana, ni shetani tu ambaye alikuwa amenivamia siku ile. Kwa hiyo kwenye kubaka na kuwa ni shetani, ila kwenye kujitetea ndio unakuwa wewe, sio? Sisi sote ni wanaume, nadhani hata wewe mwenyewe unaelewa namna jinsi ambavyo mambo waga yanakuwa unapokuwa umekutana na mwanamke mrembo kama yule. Hivyo hiyo ndio sababu unaitumia sheria ndogo uliyokuwa umepewa kwa ajili ya kuweza kutesea watu wanyonge, si ndio? Hapana, hapana. Na mke wa Stefano, wewe unafanya nini? Kijana wa watu anapambana sana kuuza pweza na kuzungusha tu matunda ili familia yake ile. Alafu wewe unaonesha ushababi wako kwa kujihisi una hizo borozi zako huko chini, si ndio? Hapana ndugu yangu, naahidi kabisa sitalifanya tena hili. Unaweza kumrudisha Elizabeth hai? Hapana, hapana. Kama hauna huo uwezo basi hakuna namna mimi naweza nikakuacha hai. Yule mtoto nilimchukua mimi kwenye kituo cha kulelea watoto yatima baada ya kuona sina familia. Nikamfanya kuwa kama mdogo wangu. Nilimpa kila kitu na nikampenda sana, hususan baada ya mwanamke wangu nilikuwa nataka kumuoa kufanya ujinga, lakini ulivyo mpuzi ukaenda kumbaka baadaye kisha ukamuua ukihisi kwamba halitajulikana. Niliwahi kufuata kipindi hili kuhoji ukaniletea dharau kubwa sana kwa sababu wewe ni askari, lakini kuna jambo ambalo haukuwa ukilijua kwamba mimi ni nani. Labda nilikuwa kipolo kwa wakati wote kwa sababu nilikuwa na majukumu ya kitaifa na nilikuwa natamani sana nikukute ukiwa na afya, yani asikuguse mtu yoyote ule, ili uje ulipe kwa kile ambacho tumekifanya. Nisamee, sirudi tena kufanya ushetani wa namna ile ndugu yangu. Nadhani kwamba ni madaraka tu ambayo alikuwa ananipa kiburi, kwani nina mtu mkubwa sana nyuma yangu ambaye huwaga ananilinda. Niki alitoa bastola na kumchapa Kaoneka risasi mbili kwenye goti lake bila huruma. Ni nani huyo ambaye yupo nyuma yako? Mr. Mafupa. Kwa hiyo ndiye ambaye huwaga unafanya kazi zake za chini chini huku, si ndio? Ndio, ndio. IGP analijua hili? Hapana, kuhusu mimi hajui lolote lile. Asante kwa kunipa hizi taarifa, hata huyo mwenzako muda wake unamjia. Mwanaume huyo aliongea kwa hasira sana kwa sababu alikuwa ana uhasama mzito sana na Kaoneka baada ya askari huyo kumbaka mdogo wake ambaye alikuwa ni wa kufikia, kwa sababu alikuwa amemchukua kwenye kituo cha kulea watoto yatima na baadaye akaamua kumuua ili kupoteza ushahidi. Aliamini kwamba hiyo ilikuwa ndio siku yake sahihi zaidi kuweza kuyaondoa maisha yake. Alimuua kikatili sana, alinyofoa sehemu zake za siri na kuzitupa pembeni, kisha akawa ameyatoboa macho yake yote mawili na kumkata miguu yake yote, kisha akamiminia risasi nyingi sana kuzunguka kwenye kifua chake, lakini hakumgusa kwenye moyo, kisha akamwacha hapo akiwepo kwenye maumivu makali na majuto ambayo hayakuwa yakielezeka. Alifanya hivyo ili mtu huyo afe taratibu, kwani alijua kabisa hawezi kupona, ila hakutaka kumuua haraka haraka sana. Alikuwa anapaswa kuteseka kwanza kama alivyokuwa anawafanyia wenzake. Majirani wa hilo eneo licha ya kusikia kelele hizo na milio ya risasi, hakuna aliyekuwa ametoka kutoa msaada zaidi tu ya kujifungia ndani na kutoa taarifa polisi, ambapo polisi walikuja baadaye, lakini walikuwa wameshachelewa, kwani walimkuta mwenzao akiwepo kwenye hali ya mwisho kabisa, na eneo ambalo walimkutia hakukuwa na ushahidi wowote wa kusema kwamba wangetumia kumtafutia muhusika mkuu wa tukio hilo, japo waliahidi kuweza kufanya msako mkali. Habari zilizagaa sana maeneo ya Kimara kuhusu kifo cha askari huyo ambaye alidaiwa kufumaniwa na mke wa mtu, lakini taarifa hizo hazikuwa zimethibitishwa. Aina ya kifo ambacho alikuwa amekufa ndicho kilichokuwa kimezua utata ambao ulikuwa ni kama udhalilishaji kwa jeshi la polisi. Wananchi wengi wa Kimara walikuwa kwenye furaha kubwa sana baada ya kusikia kifo cha askari huyo, kwa kila mtu akitamani kwamba ni vyema kama angemuua yeye, kwani askari huyo alikuwa ni fedhuli ambaye hawakuwa wakimpenda hata kidogo. Hivyo kupokea taarifa kwamba alikuwa amekufa kwao ilikuwa ni jambo la baraka tele na neema kubwa. Taarifa hizo pia zikafika kwenye mkono wa IGP. Alishtushwa sana na namna jinsi askari alivyokuwa ameuliwa kikatili kiasi kwamba alikuwa ameuawa na mtu ambaye alifanyana mambo ya kutisha sana huko nyuma.
IGP hakutaka kulifumbia macho jambo hilo, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu kabisa wa jeshi la polisi nchini. Hivyo alitakiwa kuhakikisha kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa amehusika na tukio hilo, basi anapatikana haraka sana na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa, kwani taarifa hiyo ilikuwa imelichafua idara ya polisi kwa ujumla, ukizingatia kwamba wananchi walikuwa wanalalamika kwamba jeshi hilo la polisi alikuwa likiwasikiliza na kutatua kero za wananchi zaidi tu ya kupokea rushwa na kuwatumikia viongozi tu wa serikali, hali ambayo iliwafanya wao kujutia kuwa sehemu ya kutoa ushirikiano juu ya taarifa hizo. Wananchi walipaza sauti kwamba hilo liwe ni funzo kwa maaskari wote ambao wanazitumia nafasi zao vibaya kuweza kuwatesa watu badala ya kuwasaidia, huku wakifikia mbali kwamba huo ulikuwa ni mwanzo tu na matukio hayo yasingeisha hapo, bali yangekuwa ni endelevu endapo tu wangeendelea kufanya hayo ambayo yalikuwa yanawakandamiza wananchi. IGP alitoka kwa asubuhi hiyo na kuelekea nyumbani kwa mkuu wa mkoa Bwana Edgar Mdoe Mzigua wa Tanga huko. Mheshimiwa, karibu sana. Ni machache sana kuwahi kuona unafika nyumbani kwangu namna hii tena bila taarifa. Mkuu wa mkoa aliongea huku akiwa anampa mkono kiongozi huyo wa jeshi la polisi, huku akiwa anatafuta eneo zuri zaidi la kukaa ili apate kuteta jambo ambalo limemleta kiongozi huyo. Upo sahihi, na imelazimu kufika hapa kwa mara ya kwanza kwa sababu haya ambayo yanaendelea. Na kusikiliza. Unajua ndani ya mkoa huu naweza kusema kwamba wewe ndiye rais. Ya hilo nalitambua. Huu mwendelezo wa matukio ambayo yanaendelea unayaonaje na wewe umechukua hatua gani? Ndugu yangu, sio kwamba mimi sioni kinachoendelea. Naona kila kitu na kila siku napokea taarifa mpya hususan za vifo vya kutisha sana, lakini sina cha kufanya. Unamaanisha nini kusema kwamba hauna la kufanya? Mimi na hapo kwenye hizi nafasi zetu tumewekwa na Mheshimiwa Rais na tunafanya yale ambayo anakuwa anayataka yeye na kwa namna anavyokuwa anahitaji yeye. Sasa unahisi kwamba mimi naweza kwenda kinyume na matakwa yake? Mimi nina familia ndugu yangu, sipo tayari kabisa kuona narudishwa kijijini kuweza kulima eti kwa sababu tunawapigania Watanzania ambao hawana hata shukrani. Baadaye ukiingia matatizoni wanakukimbia na kuanza kukutukana kwamba uliacha kula mema ya nchi ukaamua kuwa mjuaji. Sipo tayari hilo jambo mimi linitokee kwa sababu familia yangu naipenda sana na inanihitaji mno. Unamaanisha kwamba mheshimiwa ndiye ambaye aliwahi kukuambia ukae kando na mambo? Yes, yeye mwenyewe aliwahi kuniambia hivyo. Kwa hiyo napokuambia kwamba sitaki matatizo kabisa na kuwa namaanisha sio kwamba eti nabahatisha ndugu yangu. Hapana, hutakiwi kuruhusu haya mambo yaendelee kutokea namna hii. Itakuwa ni hatari sana kwa taifa kwa sababu kila siku yanaanza kutokea mambo tofauti tofauti tena ya ajabu sana. Hivyo kwa upande wangu mimi sitakuwa tayari kuyavumilia haya. Unamaanisha kwamba unatenda kinyume na maagizo ya mheshimiwa? Lakini lazima nitafanya hivyo. Hapana, usije kabisa ukajiingiza kabisa kwenye hatari kufanya jambo kama hilo ambalo litakufanya uishie kwenye majuto makubwa sana. Vipi, kuna ambalo labda unalijua na unanificha? Mbona kama naongea kwa mafumbo sana? IGP alihisi huenda mtu huyo kuna mambo ambayo alikuwa anayafahamu na ndio maana alikuwa anamsisitiza sana yeye kama yeye kuweza kukaa kando na hayo mambo yote ambayo yanaonekana kuendelea nchini. Ya, ni kweli kabisa. Kuna mambo ambayo sio ya kawaida ambayo yanatokea kwenye nchi na ndio maana nakukataza na kukusihi ukae pembeni na uendelee kukula pesa zako bila hata kutafuta ugomvi na hao watu, kwani na imani kwamba mwisho wako unaweza kuwa ni mbaya sana. Ni nini hicho ambacho unajaribu kunificha? Una taarifa kama mkurugenzi wa usalama wa taifa amekufa? Hapana. Hilo jambo haliwezi kuwa kweli. Ya, ni ngumu sana kuamini na ndio maana nakusihi tena kaa kando na haya mambo. Unaongea nini wewe? IGP alijikuta akiwa anamkwida shingoni mkuu wa mkoa akiwa na hema kwa kasi sana, kwani hiyo taarifa hakutaka kabisa kuamini kwamba ilikuwa ni ya kweli. Alihisi kwamba huenda mtu huyo alikuwa anamfanyia masiara tu. Ya, huo ndo uhalisia kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa ameuawa, na hili litabaki kwenye vifua vya watu wachache sana, kwa sababu wananchi hawatajua, maana mtu mwenyewe hakuwa akijulikana sana hata kwa wananchi. Ni nani ambaye amefanya jambo la kijinga namna hiyo? Mheshimiwa mwenyewe. Kwa nini? Sababu ya msingi hata mimi sijui, labda kama utahitaji kuijua unaweza tu kumtafuta yeye mwenyewe. IGP alichoka sana huku akiwa bado haamini taarifa hiyo. Alitoa simu yake mfukoni huku akiwa anatafuta namba za mkurugenzi huyo wa usalama wa taifa. Lakini jambo ambalo aliambia ni kwamba hiyo namba haikuwahi kabisa kuwepo. Ajaribu tena kupiga namba hiyo. Alichoka sana. Haya mambo wewe umeyajuaje? Anadhani wewe mwenyewe umeniambia kwamba mimi ndiye rais wa mkoa huu. Sasa ulitaka mambo yatokee kwenye mkoa wangu mwenyewe alafu nisiyajue? Hilo jambo ambalo haliwezekani. Mimi najua mambo mengi sana, lakini nimeamua tu kukaa kimya kwa sababu kama nikijaribu kukuza tu sauti kidogo tu, mambo ambayo yatanikuta ni kama hayo unayokuwa unaona yamemkuta mkurugenzi wa usalama wa taifa na huyo kijana wako kaoneka. Narudia tena mimi kwamba naipenda sana familia yangu, lakini zaidi nayapenda sana maisha yangu, hivyo siwezi kabisa kujitoa sadaka kwa ajili ya watu ambao hawajielewi kama wananchi wetu. Oh shit. Nchi inaelekea sehemu mbaya sana. Lazima ielekee pabaya. Na sioni kama tunapaswa kuweza kulaumiwa kwa chochote kile, kwa sababu hawa viongozi wa hovyo ni hao wananchi wenyewe ndio wamewachagua. Sasa kama wananchi tu wenyewe hawawezi kuwajibika kwenye kuchagua viongozi bora ambao wanajielewa kwa ajili tu ya kutengeneza maisha yao, unahisi kwamba sisi ambao tunateuliwa tu na muda wote ule tunaweza kutolewa tu, tutafanya nini ndugu yangu? Angalia kama sasa hivi wanaenda kumpa madaraka mafupa. Sasa unahisi kwamba hao wananchi wanajielewa kweli? Acha wateseke na wale jeuri yao washezi hawa. Wanachagua viongozi wa hovyo alafu eti baadaye wanaanza kutulilia tu kwenye mitandao kwa kwamba eti tuwasaidie. Shenzi zao. Mkuu wa mkoa aliongea kwa kufoka sana. Lawama zake alizielekeza kwa wananchi wenyewe. Yaliamini kwamba kama ni mabadiliko kufanyika yalitakiwa kuanzia kwa wananchi wenyewe na sio viongozi tu kama wao, kwa sababu wao wanateuliwa tu na walikuwa wanaweza kuondolewa muda wote ule. Na kama wananchi walikuwa wanataka wao wawajibike vyema, basi walikuwa wanatakiwa kuwachagua viongozi wa juu ambao ni makini na wanaelewa kufanya kazi kiasi kwamba walikuwa wanaweza kupeleka taifa mahali ambapo walikuwa wanapahitaji. Licha kuongea yote, IGP hakuonekana kumsikiliza kabisa, kwani alikuwa amezama kwenye mawazo mazito sana, kwani alikuwa anaona kabisa nchi inateketea na wao kama viongozi wakubwa, licha ya kujua tatizo ambalo lilikuwa linatokea, lakini hawakuwa na kitu cha kufanya. Mimi naenda, nitakutafuta wakati mwingine, aliongea baada ya kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Lakini kabla mkuu wa mkoa hajajibu, simu yake ilianza kuita kwa fujo sana mfukoni. Kabla ya kuipokea, baada ya kuitoa, alimwangalia kwanza IGP ambaye hata yeye alisita kuondoka kwanza, maana walihisi huenda kuna jipya limeibuka tena. Mkuu wa mkoa akapokea simu hiyo huku akionyesha hofu ya wazi kabisa kwenye nafsi yake. Aliweka sikioni kwa sekunde 10 tu kisha kaitoa na kukaa kwenye kiti kisha kainama. Haikuonekana kuwa taarifa njema hata kidogo, hivyo IGP ikamlazimu kumsogelea mtu huyo kujua kwamba shida ilikuwa ni nini. Mkuu wa mkoa alinyanyua kichwa chake akiwa anamwangalia IGP. Rais Boniface Walawala amepoteza maisha. Ndio kauli ambayo ilitoka kwenye kinywa chake. Hapana, hapana, hilo jambo haliwezekani. Hizi taarifa nimezipata kutoka kwa watu wa kuaminika sana na ngazi ya juu. Inawezekanaje? Sijajua bado, ila inadaiwa kwamba ajali imemuua. Rais anakufaje kwa ajali? Inadaiwa hivyo. Ampo serious. Hivi unajua ulinzi wa zile gari zake na jinsi ulivyo? Unaelewa unachokizungumza kwanza? Zile gari haziwezi kupata ajali kama unavyofikiria wewe, hata kama ikitokea hivyo basi sio rahisi kuweza kupata madhara. Ni ngumu sana. Narudia tena, ni ngumu sana kuliko hata unavyodhani wewe. IGP akiwa anaendelea kubisha, kuna video ambayo ilikuwa imetumwa ikiwa inaonyesha sehemu magari yakiwa yanawaka vibaya sana. Magari ambayo yalikuwa na namba za Ikulu na ndio yale yale ambayo Mheshimiwa Boniface Walawala alikuwa akiyatumia siku zote. IGP akachoka sana kuketi chini, maana hata uwezo wa kuendelea kusimama hakuwa nao tena. Jambo hilo sio kwamba lilimuuma kwa sababu alikuwa akimpenda sana Mheshimiwa Rais, hapana. Bali tukio ambalo lilikuwa limedaiwa kutokea lilikuwa ni hatari sana kwa taifa kwa ujumla. Kwanza angeanzia wapi kuja kuambia wananchi, kuwapa taarifa eti kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa amelipuka na gari? Zingeonekana kama stori za kina Juma na Uledi tu, na hakuna mwananchi ambaye angeweza kuamini zaidi ya kuona kwamba ni wao ndio ambao walikuwa wamefanya mpango wa kumuua mtu huyo kwa sababu ambazo walikuwa wanazijua wenyewe. Lakini pia wananchi wasingeweza kuziamini habari hizo kwa sababu huyo ndiye mtu ambaye alikuwa analindwa zaidi ndani ya nchi. Sasa ingewezekanaje apate tatizo kama hilo alafu eti asipate msaada wa haraka? Isingewezekana. Na hiyo ndio mambo ambayo alikuwa anafanya kichwa cha IGP kiwake moto sana, akiwa kama moja kati ya viongozi wakubwa wa taifa. Nani ambaye ameamua kufanya yote? Unahisi kuna mkono wa mtu? Rais hawezi kufa kizembe sana namna hiyo kama ufikiria wewe. Yule mtu analindwa sana kuliko pengine unavyokunajua wewe. Kama kweli jambo limetokea, basi kuna mtu nyuma ya hili, na huenda ni mtu wa karibu sana ambaye anajua kila kitu kuhusu Ikulu. Mtu ambaye anaweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanahakikisha rais anakuwa yuko salama. Mimi ile jambo aliniingia kabisa akilini bado. Akumbuka ile mwanadamu IGP. Swala la kufa hata kama linatuuma sana, ila ni lazima tunaye pia afe tu. Unaongea kiwepesi sana. Una majibu ya kwenda kwa wananchi?
Wananchi wataambiwa kila kilichotokea, baada tu ya hapo watachagua wenyewe. Kwa atakayehitaji kuamini basi naamini, ila kwa wale ambao hawatataka kuamini basi watajua wenyewe kitu cha kuamini. Naanza kuelewa ule msemo wa kusema kwamba kuna watu mlikuwa mnapata kazi kwa vimeo. Yaani watu wengi ambao mnapewa hizo nafasi kubwa hamstahili kabisa kuwepo hapo. Nadhani ndio maana kuna watu waga wanasema kwamba kwenye nchi yetu akili ndogo inaongoza akili kubwa. Jambo ambalo unatakiwa kuliweka kwenye kichwa chako wewe ni kwamba haijalishi ule mtu alikuwa ni mshenzi kiasi gani, haijalishi alikuwa anarudisha nyuma maendeleo ya taifa kwa namna gani, ila bado yule alikuwa ni rais wa nchi ya Tanzania. Na pale Ikulu alikuwa amewekwa na wananchi wenyewe ambao kwao walimuona kwamba anawafaa. Hivyo unavyokuwa unahitaji kuwapa taarifa nzito sana namna hiyo, unatakiwa uandae sababu ambazo zimeshiba za kuweza kuwapatia, kwani sio kila mwananchi ni mjinga sana kwamba eti unaweza ukawa unamdanganya tu kadri unavyokuwa unajisikia wewe na akaelewa na kuamini moja kwa moja. IGP, kama unaijua sana nchi na una uchungu nayo, basi wewe ndio tupatie akili yako ili tujue kwamba kwa wakati kama huu ni jambo gani ambalo linatakiwa kufanyika. Kwa sasa hili jambo wananchi hawapaswi kuambiwa ukweli. What? Yes. Hilo hataki kulijua kabisa. Nadhani wewe ndiye ambaye unataka kuleta matatizo makubwa zaidi. Niamini mimi, kama hili jambo likijulikana kwao, basi hata uchaguzi ambao zimebakia siku kadhaa tu uweze kufanyika au utafanyika. Sidhani kama bado huo utakuwa ni uamuzi mzuri ndugu yangu, maana naona kama mtakuwa unaongezea hatari. Yule ni rais wao, hivyo wana haki ya kuweza kujua kila kinachoendelea kuhusu yeye. Sasa utachagua moja, uambie ukweli kisha nchi iingie kwenye machafuko na uchaguzi ushindwe kufanyika, au wafiche ukweli kisha kila kitu kifanyike ndipo waje kuambia ukweli, nchi ikiwa na rais mwingine tayari. Maana hata kama watakuwa hapo kwenye mkanganyiko, basi watakuwa na kiongozi wa kuweza kuwatuliza kuliko kama hiyo taarifa watapewa sasa hivi, hawatakuwa na mtu yoyote wa kuweza kumwamini kati yetu. Na matokeo yatakuwa mabaya tofauti na unavyokuwa unaongea. Lawama zitakuwa ni kwa nani hizo nafikiri? Hakuna wakati ni vyema kufanya jambo ambalo sio sahihi kwa ajili ya kuweza kutimiza kitu ambacho ni sahihi. Hivyo kwa sasa hatuna chaguo jingine zaidi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kipi kinafanyika? Kwanza nataka nikuthibitishie ili kwa 100%. Na baada ya hapo kinatakiwa kukaliwa kikao kizito sana ambacho kitakuhitaji na wewe pia uwepo, japo uwepo wako hautaki kuwa mpangaji bali msikilizaji wa kile ambacho kinaenda kutokea eneo husika. Na mhitaji mkuu wa serikali, spika wa bunge anapaswa kuwepo. Waziri mkuu anahitajika pia kuwepo. Mkuu wa majeshi ni lazima kwa sababu ni muhimu sana. Na mtu ambaye alipaswa kuwa kinara kwenye hili ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Maana yule ndiye ambaye angelikuwa na majibu yote na huenda haya ambayo yametokea. Kwa sababu shakufa tayari, hivyo watu wameutumia huo mwanya kuweza kutekeleza mambo yao. Kwani waliamini kwamba ulinzi ni lazima utapungua tu. Lakini nahitaji pia makamu wa rais awepo kwa sababu huyu ndiye ambaye anaenda kuishika Ikulu kwa siri mpaka uchaguzi uweze kukamilika. IGP alimaliza maelezo yake akiwa anajifuta usoni kwa wasiwasi mkubwa sana. Jambo ambalo lilitokea hapo, japo moyoni alikuwa anaomba sana isiwe kweli, ilikuwa ni hatari sana kwa upande wa taifa na wananchi, bila kusahau usalama wao. Nchi ilikuwa inaingia kwenye matatizo makubwa sana, kwani licha ya kutokea kwa mambo ya kutisha siku ngapi ambazo zilikuwa zimepita, bado kuna mengine ambayo yalikuwa yanatisha zaidi, yalikuwa yanazidi kutokea kila ukicha. Kwa mkuu wa mkoa anaenda kuongea naye kuhusu issue nzima ya usalama wa jiji, hususani yale mauaji ya kutisha ambayo yalikuwa yametokea kwa Inspector Kaoneka ambaye aliuawa na Nick, lakini huko alienda kukutana na mambo ya kutisha zaidi ambayo alihisi hata kichwa chake kisingeweza kuyabeba. Tukio hilo la kutisha la msafara wa rais kuweza kulipuka lilikuwa limetokea asubuhi na mapema eneo la Mnazi Mmoja. Msafara huo ulikuwa upo kwenye kasi kubwa sana kiasi kwamba gari moja ilidaiwa kutoboka kwenye tanki la mafuta bila walinzi kuweza kujua, hali ambayo ikapelekea kuanza kumwaga mafuta sana njiani, na kwa sababu magari yalikuwa yanakaribiana sana, ilikuwa ni ngumu kwa walinzi kuweza kushtuka mapema. Hivyo wakati gari ambayo ilikuwa inamwaga mafuta inalipuka, mafuta yalikuwa yamesambaa kila sehemu na kupelekea gari hizo zote kushika moto, na kwa sababu zilikuwa zipo kwenye spidi kali, basi zililipuka vibaya sana. Baada ya tukio hilo, mitaa yote ilifungwa na hakuna mwananchi yoyote ambaye alikuwa anategemewa kuweza kufika eneo hilo, wala hakuna mwanahabari yoyote ambaye alikuwa anaruhusiwa kuweza kuripoti habari hizo wala kuzisasisha mitandaoni.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaishi na kufanya kazi jirani na maeneo hayo walikuwa wameanza kusambaza taarifa kwenye mitandao kwa kudai kwamba gari hizo walizoziona zilikuwa za Ikulu na mara nyingi huwaga zinakuwepo kwenye msafara wa rais ambao mara nyingi sana huwaga anakuwa nazo. Watu walianza kupaza sauti wakiwa wanahitaji kuweza kujua uhalali wa tukio hilo na hali ya rais mpaka wakati huo ilikuwaje, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wamejibiwa. Maana hakuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoa taarifa yoyote ile wala chombo cha habari ambacho kilikuwa kimepewa ruhusa ya kusambaza taarifa hizo, ikiwa ni kama onyo kutoka mamlaka husika. IGP alifanikiwa kufika mpaka eneo la tukio ambapo alikutana na mzee ambaye ndiye alikuwa mshauri mkuu wa rais, ambaye alidaiwa kwamba alikuwa amekufa, huku ulinzi ukiwa mkali sana eneo hilo, maana walikuwa wamejaa polisi na wanajeshi wakiwa wanazunguka kila kona, huku watu ambao walikuwa wanadaiwa kuwa madaktari wakiwa bize sana na kukusanya miili ambayo ilikuwa imeungua vibaya sana, wengine wakiwa wanakusanya majivu kwa ajili ya kwenda kupima DNA, huku mlengo hasa akiwa ni mheshimiwa rais, maana walihitaji mwili huo uweze kutambulika mapema sana. Pole sana mzee wangu kwa hili pigo zito, kwa sababu najua huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana kwako. Amefikia sehemu nadhani amekuwa ni kama familia kwako. IGP alitamka akiwa anasogea na kuketi kwenye kiti ambacho aliketi mzee huyo, huku nyuma yake kukiwa na ulinzi mkali sana ambao ulikuwa unahakikisha usalama wake. Mzee huyo aliinua uso wake na kumwangalia IGP. Kuna muda maisha hayakupi kile ambacho unakitaka wewe. Maisha yanaweza kukuchagulia sehemu ya kukupeleka. Nimeishi vizuri sana na Bwana Boniface Walawala kwa miaka mingi na nilikuwa nimemzoea sana, hivyo kwangu imekuwa ni kama sehemu kubwa sana ya maumivu kwa kumpoteza mtu ambaye mara nyingi zaidi nilikuwa nikimuona kwa miaka takriban 10 ambayo amekaa kwenye madaraka. Na leo maumivu ya kumpoteza mtu wako wa karibu. Hata pia taarifa hizi zimenishtua sana kwa sababu huyu hakuwa tu bosi wangu, bali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuniamini sana na kunifanya nikawa hapa. Na huenda bila kuona uwezo wangu bado ningelikuwa ni kama askari wa kawaida tu sana mpaka hivi sasa tulivyokuwa tunazungumza. Upo sahihi, lakini nawategemea sana nyie watu ambao mnahakikisha ulinzi wa nchi. Kuna mambo makubwa mawili ambayo mnapaswa kuweza kuyafanyia kazi haraka sana kabla mjachelewa. Yapi hayo mzee wangu? Jambo la kwanza, inatakiwa mtu ambaye amefanya uzembe mkubwa namna hii atafutwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu gari ya rais haiwezi kuyapoteza maisha yake kirahisi namna hiyo, kwani ilikuwa inatakiwa kufanyiwa ukaguzi mkubwa sana kabla yeye hajaipanda. Lakini jambo la pili, huu ni wakati ambao unatakiwa kuhakikisha kwamba nchi inakuwa iko salama kwa gharama yote ile. Na hizi taarifa hampaswi kabisa kuwapatia wananchi. Yaani hawatakiwi kujua jambo lolote lile. Unahisi kwa nini hawapaswi kujua mzee? Unategemea nini wakishajua kwa sasa? Nchi inaweza kuingia machafuko. Wewe ni mtu mwelewa sana. Nadhani sasa umenielewa. Nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo kwako pendekezo lako ni lipi kama wakija na maswali ya kuhitaji kumuona rais? Kama wakihitaji kumuona kwa macho yao, basi utanipa taarifa ili nifanye mkutano na vyombo vya habari. Mimi ni mshauri mkuu wa rais, hivyo tutawaaminisha kwamba mimi huwaga na kuwa naye kila siku, na hata wakati tukio lilikuwa linatokea nilikuwa niko na mheshimiwa rais, hivyo tuligundua hatari mapema sana. Tukawa tumemrudisha rais Ikulu na yupo salama kabisa, ila kwa sasa hivi ana mshtuko, hivyo akikaa sawa kiafya ataweza kufanya mkutano na waandishi wa habari. Wazo lako hili ni zuri sana, ila kuna jambo jingine ambalo nahitaji kulifahamu hapa. Lipi hilo? Kuhusu madaktari ambao wanafanya vipimo vya kutambua mwili wa mheshimiwa. Unamaanisha nini IGP? Hao watu nitaomba sana unikutanishe nao, nihitaji kuwahoji baadhi ya vitu mwenyewe. Unajua kwamba itifaki haziruhusu hayo mambo ya IGP, maana watu ambao watashughulikia haya ni watu wa Ikulu, na nadhani kwa wewe ni mambo ambayo yapo nje kabisa uwezo wako. Ndio maana nimekuomba mzee wangu. Tutaangalia namna ya kufanya. Sawa, nitakushukuru sana, na leo usiku tunapaswa kuwa na kikao cha baadhi ya viongozi. Kuhusu hilo usijali, kama nitaona kwamba natakiwa kuwepo pia basi nitashukuru sana. Haina tatizo mzee. Ngoja niwasiliane na wenzangu alafu tujue nini cha kufanya. IGP akatamka kauli yake huku akiwa anamwangalia sana mzee huyo. Kuna kitu ambacho alikuwa amekihisi kwa mzee huyo. Kwanza macho yake hayakuwa yakionyesha kama yalikuwa na wasiwasi wowote ule wa kumpoteza mtu huyo, hivyo akawa na maswali mengi sana. Lakini pia jambo la pili, baada ya kugusia kuhusu swala zima la madaktari, mzee huyo akaonekana kushtuka sana.
IGP akawa amebaki njia panda akiamini kwamba huenda mzee huyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavijua ila alikuwa anavificha hapo. IGP safari yake iliishia kwa mkuu wa majeshi. Mwanaume huyo ambaye alikuwa anaaminika kuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa na nguvu kubwa sana nchini, naye alikuwa kwenye mawazo mazito sana. Alikuwa anaiwazia sana nchi yake, lakini hakuwa na jambo ambalo angeweza kulifanya kwa sababu ya mipaka ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameiweka. Yaani walikuwa ni kama viongozi ambao walikuwa wanatakiwa kuyafanya yale ambayo yangempendezesha rais tu na sio kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Umefika eneo la tukio ndugu yangu? IGP alianzisha mazungumzo baada ya kusalimiana na mtu huyo. Hapana, ni rais wako yule. Kwa nini sasa huendi hata wakakuona tu pale? Kwa sababu nimefurahia sana hizi taarifa za kifo chake. Hi? Bana. Yamekuwa hayo. Katika sehemu msikilizaji ya 4 tunaweka nukta hapa. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Election Saga Money in Blood. Usikose kuwa nami na Fabian Mabuya na wewe hapo kujua nini kiliendelea ndani ya SMX hapo iko tayari mpaka mwisho kabisa msimu wa pili sehemu ya 10 na ndio mwisho kabisa wa simulizi. WhatsApp tucheke kupitia 0677062012 mpaka katika sehemu ya 5. Wacha niseme bye bye.